Watoto wengi kutoka kaunti ya Samburu wanakabiliwa na tatizo sugu la utapiamlo huku wengi wakikosa lishe bora. Ni hali ambayo imeenea pakubwa katika eneo hilo. Kamche Menza ana maelezo zaidi.
Ilikuwa ni jioni tulipoitembelea familia ya mzee Lekitima, kata ya Ledero. Tulimpata Lois Lekitima na mwanawe wa umri wa miaka 14 wakikama mifugo kama ilivyo ada. Lois ana watoto 7, wawili kati yao wanakumbwa na hali ya utapia mlo. Kulingana na Magdalene Kakina ambaye ni mhudumu wa afya vijijini katika zahanati ya Ledero, mtoto wa mwisho mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 9 ana kilo 6.5, huku yule wa umri wa miaka 2.5 akiwa na kilo 7 tu.
Kore naa ewuon apa aa kini.
Mimi nikiwazaa watoto wakiwa wadogo, ninampa maziwa na mafuta ya ng'ombe mpaka ifike miezi 9 hivi, ninampa chakula.
Aishoraki openy.
Lakini Lois ananieleza kuwa wanakumbwa na uhaba wa chakula. Maziwa yaliyopatikana leo jioni ni kikombe hiki nusu, na hulazimika kuongeza maji mengi ili kila mmoja apate. Chajio leo ni mahindi na maharagwe. Anasema hununua robo ya maharagwe na kuigawanya mara mbili. Kata nyingine ya Lechero na Marijoi, Saramba Lumulo na mwenzake Agnes Lanalosi nao pia hawapiki wala hawapakui. Watoto wao wa chini ya umri wa miaka 5 vilevile wanakumbwa na utapia mlo. Mwanawe Saramba ana umri wa miaka 3.5 na ana kilo 8.9. Yeye sawia na wenzake sasa wanategemea lishe hii kuwapa nguvu.
Sahizi tuko na watano wako OTP, watoto watano wako kwa OTP severe underweight, na tuko na 33 wenye wako kwa SFP.
Ni katika hali hii ambapo mashirika binafsi kwa ushirikiano na serikali kwa ajili ya kupambana na utapia mlo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 wamezidi kufungua vituo vya afya kuwafadhili waathirika kwa lishe bora. Baadhi ya mikakati ikiwemo kilimo bado ni ndoto kwa baadhi ya wenyeji kufuatia ukosefu wa mvua. Akina mama hawa wamefurahia kupata huduma mbalimbali, wengi wao hawana uwezo wa kufika hospitalini.
If you look at the number of many children that are here today, it means like out of every 10 children, 2 are malnourished. And that's why we are calling even everyone on board.
But in the ASALs, you'll note that stunting has gone down because a lot of effort has been put in that. So we've been providing food to those who are not able to get food every day, and children who are malnourished are taken care of through health facilities, and that has really helped to save lives.
Malengo ya milenia yanapomalizika mwisho wa mwezi huu, inazidi kudhihirika kwamba Kenya ingali inakumbwa na changamoto za ukosefu wa chakula kwa baadhi ya raia wake. Je, ipo mikakati mipya iliyowekwa kuhakikisha mafanikio ya miradi ya kukabili hali hii? Kamche Menza, KTN News, Samburu.